Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wake na mambo mengine madogo madogo.
Ah, kumbe wewe ni mwigizaji kumbe, au pigiwa tu simu ghafla ghafla tu kwamba njoo ukae kwenye sini hii?
Nilikuwa napenda toka zamani, sema tu nilikuwa naangalia ni wapi niingie, kwa sababu mimi sikuwa nataka tu nikianza nianze kwa unyonge, hapana. Nilikuwa nataka nikianza nianze kwenye ukubwa wake. So alivyokuja, tulivyoweza kubadilishana mawazo mimi na Maxi, nikaona why not, kwa sababu the content was very good. Nikasema let me do it. Kwa hiyo nimeingia rasmi kwenye tasnia ya uigizaji.
Au umeingia rasmi kabisa?
Yes.
Kwa nini umeingia rasmi kabisa kwenye tasnia ya uigizaji kwa sasa, na miaka iliyopita ulikuwa wapi labda? Kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha?
Ni wakati. Ni wakati tu. Wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Si kama mtu ambaye alikuwa wa kawaida alafu ghafla akawa rais, akawa waziri, si ni vitu kama hivyo. Kila kitu kinakwenda kwa process. Kwa wakati umefika ndio huo nimekuwa msanii.
Wakati umefika sasa.
Yeah.
Nasema kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati rasmi kabisa.
Kila jambo na wakati rasmi kabisa. Naamini ni rasmi. Nachoomba tu watazamaji, mashabiki wanipokee kwa sababu mimi ndo nimekuja hivi. Na niko tayari kukosolewa kwa sababu unapokosolewa ndio unapozidi kukua. So I am ready for negativity and positive.
Take two zilikuwa kama ngapi kwenye sini yako? Yeah, take one, take two, mama rudia hapo.
Ni chache sana. Chache sana, lakini unajua unapoanza kitu unakuwa na hofu kidogo. Ila I did well. Kwa sababu kwenye location nilikuwa naenda na Prof Jize mwenyewe. Yeah, so nadhani yeye anaweza kukueleza zaidi kwa sababu alikuwepo kwenye scene zote ambazo nilikuwa nafanya.
Na kwa hiyo
Ingawa bado hatujamaliza, lakini hizo chache ameweza kuniambia, mwana mama, you did well. So tunaendelea. Kama kuna mapungufu naamini wataniongoza ambao waigizaji ambao wako kwenye tasnia ya muda mrefu. Yeah.
series tayari imeshatoka. Ehe, comment zikoje kwa upande wako? Mashabiki zako wale ambao walikuwa hawajawahi kuona kipaji chako.
Yaani leo hapa sasa hivi, I mean leo tulipokuwa hapa ndio watu wamejua kama mimi nipo kwenye hii tamthilia, lakini sijawahi kuifungua sehemu yoyote. Hata ukiangalia kwenye page yangu sijawahi kuzungumzia kwamba mimi nipo au nitakuwepo kwenye series yoyote. So it was a surprise leo. Kwa mara ya kwanza watu wameona, oh, kumbe na huyu yupo. Yeah.
Mzee wetu anaimba, mama umeingia kwenye series kwenye kuigiza, eh? Hiyo migawanyo hiyo sasa.
Lakini mimi ni MC pia ujue.
Ah.
So sio kitu kipya sana, japo vitu viwili tofauti kidogo, lakini nipo tayari kwenye jamii.
Sawa sawa. Kwa muda ambao umekaa na Mheshimiwa Profesa Jay, kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa?
Vingi sana. Sijui nianze na kipi, lakini ni vingi vingi sana. Ucheshi wake, upole wake, usikivu wake na vile ambavyo wanapenda pia kunishape. Kwa sababu unajua unapokuwa na msanii mkubwa kama huyu kuna vitu vingi ambavyo anakushape na unatakiwa kuishi hivi hivi hivi. So amenikuta na mimi ndivyo ninavyotaka. Kwa hiyo sikuwa na shida sana. Yeah.
Ulishawahi kumkwaza Mheshimiwa Profesa Jay akasema bana, yani mama hapo umenikwaza kweli kweli, hata hapa sikuelewi kabisa. Yani siku ya kwanza ambayo Mheshimiwa Profesa Jay ulimkwaza na ukasema hapa nimekanyaga waya.
Kweli nilimkwaza, nishawahi kumkwaza. Si unajua katika mahusiano lazima mkwazane. Nishawahi kumkwaza mara nyingi.
Ilikuwa kwaje? Hebu tudokezee kidogo, watazamaji wako pale na siku nyingi hawajawahi kukuona ukiongea siri kama hizi.
Alikuwa furious. Alikuwa kama yani kikasirika huyo anakuwa kama simba. Unapomwona anacheka hivyo anaongea anakuwa kitu kingine kabisa. Hadi sura inabadilika, sauti. So lakini namshukuru Mungu kwamba ni mtu ambaye akikasirika anaweza ku cool down. Huwa ana cool down mwenyewe, hatumii mtu kwamba labda amwambie mtu hivi hivi, hapana. Huwa anakaa mwenyewe, akisha cool down anarudi sasa tunazungumza. Kwamba kwani ilikuwaje? Kwa nini umefanya hivi? So unamuelezea, akishaelewa maisha yanaendelea. Yeah.
Nimeona wake wengi unakuta kwa mfano wewe ni mke wa mwanamuziki Profesa Jay. Kitu gani ambacho waga ukipendi pale unapokuwa unaona Profesa Jay yupo kwenye nyimbo, lakini ile nyimbo inakuwa na video vixen wale warembo wale wengine wale. Kitu gani ambacho waga unakuwa nacho kwamba hapa kama nashtuka hivi?
Mi napenda video nzuri. Kwa hiyo sijai kukwazika na ma video vixen. Kwa sababu most of the time mimi ndo nawachagua.
Na ndo namshauri kwa nini usichukue huyu? Huyu ndo akitokea kwenye nani yako anakuwa mzuri zaidi. So mi niko very positive na kazi yake. Hata akisema anaenda anarudi asubuhi, I'm very fine. As long as najua anaenda kufanya nini. Yeah.
Haunaga ile tabia zile kusema uko wapi mzee, uko wapi mzee Profesa Jay bwana, uko wapi mume wangu?
Wapi, uko wapi zinakuaga zipo, lakini ni baada ya kuona labda muda umepita, labda saa 7, saa 8, lazima uulize vipi baba, uko wapi? Nini kinaendelea? Kisha nielewesha, basi mambo yanaendelea.
Sasa mtandaoni maneno yamekuwa mengi sana kwamba wasanii, yani wasanii mahusiano yao waga hayadumu. Wewe kwa nini unaona haya mambo yanapokuwa yanaendelea?
Kwa nini? Unaniuliza kwa nini mimi ama kwa nini?
Yaani siku zote yani mashabiki wanasema kwamba mahusiano ya wasanii hayadumu. Nadhani kwa nini? Na wewe umedumu muda mrefu kweli kweli.
Mahusiano yanahitaji uvumilivu ujue. Kwa sababu unapokuwa na mtu hamjazaliwa tumbo moja, lazima mnakuwa tofauti. Hata wewe ambao unafanya nao kazi, lazima si mnapishana, ndivyo inavyokuwa. Kwamba katika mahusiano yanahitaji uvumilivu, yanahitaji kumsoma mtu na kujua hizi tabia unaweza kuishi nazo for the rest of your life. Sababu kuna mtu ana tabia yake haiwezi kubadilika hata ufanyeje. Inabidi uikubali, ukishaikubali unaweza kuishi. Sasa unakuta wengi ni watu ambao wanajaribu, mwingine anamcheki anamuona huyu ni msanii tu labda star mkubwa, anataka ustar, lakini anashindwa kuelewa kwamba huyu star ana maisha yake nyuma zaidi ya pale kuitwa star. Akija kumuonyesha sasa tabia yake ndio pale anaposhindwa kuendelea kusurvive. Hata kwenye maisha mengine inatakiwa kumpata muda wa kumjua mwenzio na kukubali kuishi na weakness alizonazo. Ukiona huwezi, ni bora usiingie, kwa sababu hizo tabia haziwezi kubadilika hata siku moja, ndo zinakuwa ndo za kwake. Yeah. Japo kuna vitu ambavyo mkiendelea kuishi mnabadilishana, lakini all in all ni uvumilivu, ni kupata muda wa kumsoma mwenzio, basi mambo mengine yanafuata.
Nyimbo ya juzi ya Profesa Jay ulisikiliza vizuri, na kitu gani ambacho ulikiona cha muhimu sana kwamba mzee hapo umeua?
Kusikiliza vipi? Mimi si ndio nilikuwepo kwenye kila kitu, naijua nyimbo. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kusikiliza kwa sababu nilikuwepo wakati inaanza, anaanza kutunga mashairi.
Idea kama ile idea ile ulimdokezea wewe ama yeye mwenyewe tu aliamka asubuhi akasema mke wangu anataka leo nifumue hii ngoma hii?
Mimi mara nyingi nilikuwa namlazimisha kwenda studio. Kwa hiyo siku tunakwenda studio tulienda wawili, mimi na yeye, na Stamina nadhani tulikutana huko. Kwa tulivyofika pale alikuwa hana chochote kichwani. Alianzia pale. Tumeenda studio mara nyingi kama like a month or 2 weeks, 3 weeks.
Hivi siku ya kwanza Profesa Jay alivyokupiga kibao ulikumbuka wapi?
Kibao.
Ile akasema mke wangu leo umenikwaza, lazima nikupige kidogo nikukumbushe.
Hajawahi kunipiga. Alinipiga, alinipiga au alinisukuma tu. Nadhani alinitikisa tu, hajawahi kunipiga. Hajawahi kunipiga, alinisukuma.
Alikusukuma.
Alinitikisa.
Ukutaka kuanguka akasema ah bwana mimi mwenyewe nipo imara.
Of course, yani nilishtuka kwa sababu sikutarajia kwamba anaweza kufikia hiyo level, lakini ni zamani sana, ni huko miaka ishapita kama 8, 9, 10.
Kwa nini wewe hauko kwenye trending? Hupendi zile kikikiki ile watu tumeona ushakuwa mke wa msanii lazima kuna unatafuta jinsi ya kuingia mjini kufahamika zaidi na wewe unachokonoa chokonoa kitu fulani ili wakujue zaidi. Kwa nini wewe hauko hivyo?
Sijui, nadhani Mungu ndivyo alivyoniumba. Labda exposure ninayo muda mrefu. Alafu mimi ni mwalimu by professional. Kwa hiyo unajua ethics za jinsi gani uishi katika jamii, kwa sababu huwezi jua leo mimi ni mke wa Profesa Jay, kesho naweza kuwa mtu mkubwa zaidi. Sasa nikiwa na maskiando mengi yanaweza yakasababisha hata kushindwa kupokelewa vizuri na jamii. Kwa hiyo najaribu sana kuishi, hata mwenyewe Profesa Jay tunamuona anajitahidi sana kuishi na kulinda brand, kwa sababu unapotengeneza brand yako ikiwa kubwa nzuri, na pia unaweza ukapata vitu vingi sana, watu wanakuangalia kwenye mtazamo tofauti. Yeah.
Wana watazamaji wanasema kwamba una watoto wangapi kwa sababu hawafahamu.
Mmoja.
Mmoja yuko wapi?
Iko shule Feza Girls.
Oh.
Yeah.
Vitu gani ambavyo waga unazingatia kwa mtoto wako na visi ili asiharibikiwe tofauti na watoto wengine?
Ni malezi ya kawaida. Na kujaribu kumuondoa katika vile vitu ambavyo vinaweza vikampa vishawishi. Yeah. Kwa hiyo unazungumza naye, Kwa sababu unapokuwa mkweli kwa mtoto wako ndio pale ambapo inakuwa rahisi hata kujaribu kuzungumza naye na kumweka sawa vile ambavyo unahitaji. Mimi sio sawa kwamba niseme ni ndo ninaweza kulea watoto sana, hapana. Lakini unajaribu kusimama kama mama na kumlea vile ambavyo inatakiwa. Basi kama akikubali anafuata, akikataa ndo hivyo sasa mnaanza kuvutana na mnaelekezana kwa ugumu kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako mama.
Asante.
Sasa bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwepo na mke wa Profesa Jay, mzee wa Mitulinga, mama.